Sasa hivi nasali sana. Nimebadilika ujue.
Hata mimi naona.
Kipindi kile kufua hivi nilikuwa siwezi.
Yaani wewe. Si ulikuwa unaweza tu. Unajitetua.
Uvivu tu. Zile tabia zangu unazijua. Yaani sasa hivi nimeacha kabisa. Na hapa nikimaliza kufua naanika. Nishamaliza kuanika. Vitu vya kupika si vipo?
Vipo.
Sasa leo naomba mkae pembeni kidogo.
Mama.
Tumeshafika mwanangu. Ukiingia humo ndani ndugu zako wapo. Yupo Lei, yupo na huyo Kiduchu pia.
Je, mama Winifrida naye yupo? Maana nimemmisi sana.
Winifrida ametoka, nimemtuma kwa mjomba wenu Morogoro, kwa kasafiri atarudi. Wewe nenda humo ndani utawakuta. Mimi kuna sehemu naenda hapo mara moja.
Yaani ungekuwa kama hivi siku zote. Ah, mbona ningenenepa?
Nitakukuta. Wewe ukiingia tu hapo getini, ndugu zako unawakuta hapo getini, sawa?
Basi sawa mama.
Haya. Nenda, mimi nitawahi kurudi.
Mrembo, mambo? Najua nikuta leo mpaka naona aibu kuhadisia. Nimeshaharibu tena mwanangu.
Nini shida?
Sanura sikanunia tena.
Yaani wewe kila siku misala mwanangu, misala. Shida nini?
Wewe mwenyewe unajua mimi madhaifu yangu. Nimekaa pale na ficha ficha nguo zangu mimi. Nilipanga tangia jana, nasema ngoja nimvishe mpenzi wangu. Na maneno yangu mengi nampangilia pale. Akaingia mtoto mmoja huyo. Oya. Nikashindwa kujizuia. Kwanza mtoto mwenyewe alivyo. Hata kingekuwa ni wewe, zile nguo ungeacha kufua.
Shida umeendekeza chini sana mshikaji wangu. Kila mtoto ni umemaliza mtaa mzima. Kwa Mama Amina, kwa Mama Juma, kwa Mama Sadiki pale, kwa kina Ahmedi, sijui Mohamed pale, yule mtoto naye amemaliza chuo tu juzi juzi hapa, alikuwa anasoma soma mipango pale, umepita naye. Oya. Ah. Wezesheni. Mimi nakuangalia tu, ndo maana kila siku mimi nakuangalia mtoto. Utakuja kufa huko mwanangu, unashindana na ukotoka huko mshikaji wetu. Oya. Haya. Mimi nipo tu hapa.
Sikia sasa nikwambie. Za ndani ndani na uzisikie. Yule demu yule, sio kwamba ni mpangaji mpya. Yule ni dada yake Kiduchu. Jamaa kafupi kafupi.
Kiduchu mieyusho mtaani. Wewe anazingua zingua watu. Anaalisha vitu vibovu watu yani mara kapita huku, mara kapita huku. Bangi yeye, watoto wazuri wao. Yaani aisee mtaa umeharibika. Hata sema nini? Wewe na Kiduchu hamna tofauti. Ndo wale wale, sema wewe unavaa kama kijentro, yule chizi chizi, misuko kibao.
Yaani wanaume wazima ovyo mmekaa hapo mnapiga piga tu umbea. Wenzao wanafanya kazi kwa wananyanyua zege, mkafanye kazi. Lo.
Oya. Ndio demu alikuwa ananihadisia dada yake Kiduchu. Oya. Bonge la toto. Sasa sikia mshikaji wangu. Huyu niachie. Huyu niachie babu. Sikia. Mimi nakujua ugonjwa wako, sikia. Huyu niachie. Wewe tulia. Nakupiga kwanza Msimbazi mmoja. Nani shuka la Kimasai. Moja. Mbili. Yaani ngoja kwanza, tuelewane kabisa. Usimfuatilie, usimwombe namba, usimzingatie kwa chochote. Nateka mtoto wangu. Sio, umenielewa? Afu hii sasa. Usiongee naye kitu chochote. Hii hapa sasa. Sitaki shobo na yeye. Sio, umenielewa? Kamiko nimeongea. Mexico people in the building. Sitaki shobo. Tupo hapo. Najua hawezi kuchomoa. Wewe mwenyewe unanielewa Biblia. Ai.
Yaani leo ni mitungi. Moja baridi, moja moto. Moja baridi, moja moto. Huyu ngoja nimwachie. Najua kule siwezi kukosa hata 20,000. Hizi zinazobakia zingine nakunywa bia. Sasa sisi zikadondoka. Mimi leo sikalewa.